Watu wawili wamepoteza maisha huku mmoja akijeruhiwa kwa kufukiwa na kifusi kwenye mgodi wa dhahabu Ikinobushu namba 2 uliopo kata ya Gilya, halmashauri ya wilaya ya Bariadi huko mkoani Simiyu. Hii ni taarifa ya Anita Balingilaki ikieleza zaidi.
Tukio hilo limethibitishwa na kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Simiyu ASF Faustine Mtitu.
Chanzo cha tukio lile ni uchimbaji holela usiofuata kanuni za usalama. Kuna wachimbaji ambao sio wachimbaji rasmi. Watu hawa waliweza kuingia usiku kwenye moja ya duara ambalo shughuli za uchimbaji zilikuwa zimesimamishwa kutokana na hali ya usalama wa duara husika. Kwa wao walivamia usiku wakaingia kwenye hilo shimo na matokeo yake ngema ilikatika na wao kufukiwa na kifusi. Madhara kutokana na tukio hili ni kwamba vilipatikana vifo viwili na majeruhi mmoja. Wa kwanza ambaye alipoteza maisha anaitwa Mbesa Mayenga, ana umri wa miaka 30. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Gilya. Na wa pili anajulikana kwa jina la Yombo Yanga mwenye umri wa miaka 32, kazi wa Dutwa. Majeruhi aliyopatikana anaitwa Mayenge Zegezege, ana umri wa miaka 49, ni mkazi wa Sapiwi.
Mashuhuda wa tukio hilo wanaelezea hali ilivyokuwa.
Ukaguzi huo unaendelea maduarani, ikitokea mfano kama mlipuko, waingie mainspekta wakague kama kuna changamoto mle ndani warekebishe, isije katokea tena ajali kama iliyotokea mwanzo. Kuna gema lilikuwa limeshuka kwa ndani. Sasa ile gema ambalo lilishuka ndio likawashukia wenzetu wale wawili, ndio wakapoteza maisha, afu na majeruhi mmoja.
Alikuwa sawa duara. Kuna sehemu ambayo ilionekana kuna gema ambayo ilihitaji lifungwe. Mainspekta waliingia pale wakafanya uchunguzi zaini wenyewe wakaelekeza tu kazi iendelee.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya Bariadi anakiri kupokea majeruhi, huku kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Simiyu akizungumzia uokoaji ulivyofanyika.
Tulipokea majeruhi kutoka mgodini Kinabushu, kwa majina anaitwa Mayenga Zegezege Kurwa mwenye miaka 48 wa kiume, ambaye alikuwa na shida ya maumivu ya mkono na mguu upande wa kulia. Tulimpokea na tukafanya vipimo kwa muda ule, lakini vipimo vilionyesha hana shida yoyote kubwa. Kwa hiyo tulimtibu na tukampatia dawa na baadaye tukamruhusu kwenda nyumbani.
Na wachimbaji wenyewe kwa jitihada zao waliweza kuokoana na kukamilisha zoezi hilo. Baada ya kuona wameweza kuokoa na wamekamilisha zoezi, waliona hakuna haja ya kutoa taarifa kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili tuweze kufika eneo la tukio. Na mara baada ya kupata taarifa hizo tulijiridhisha kuona kama ni kweli zoezi lilikuwa limekamilika kwa ukamilifu wake, na tulithibitisha kwamba zoezi lile lilikuwa limefanyika vizuri na lilikuwa limekamilika kabisa.
Kutoka hapa kwenye mgodi uliosababisha vifo vya watu wawili na kujeruhi mtu mmoja, mimi ni Anita Balingilaki wa EATV.
Naam, asante sana Anita kwa taarifa hiyo. Asante pia kwa wengi ambao wanaendelea kutufuatilia.